Mashirikiano na uelewano katika kazi ni kitu cha kuleta maendeleo pale jamii inapokuwa tayari kubadilika na kutoa taarifa pindi wanapoliona tatizo. Akizungumza mara baada ya kumkabidhi ofisi mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Hassan Hatib Hassan amesema mashirikiano aliyoyapata wakati akiwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja yametokana baina ya watendaji wa serikali pamoja na wananchi. Hivyo ni vyema wakatoa ushirikiano kwa mkuu wa mkoa mpya pamoja na kuishukuru kamati ya ulinzi na usalama kwa kumpa mashirikiano ya hali ya juu.
Niwashukuru zaidi wananchi wa mkoa wa Kusini kwa namna waliponipa ushirikiano. Mtapa salama nasema kwa niaba yao na kwambia nyinyi, waliponipa ushirikiano mkubwa wa kipindi cha mwaka mmoja na karibu miezi 8 au 9 hivi nikiwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Tumeishi vizuri, tulikoseana mawili matatu, huo ndo binadamu. Binadamu aliyekuwa atakataa kukosea si binadamu. Binadamu lazima ukosee, lakini usikosee ikafurutu ada. Ukosee ili wenzako au mwenyewe ujirekebishe. Na nashukuru tuliishi nao salama usalimini na tulifanya kazi kwa pamoja. Nashukuru kwa msaada walionipa kwa kipindi chote ambacho nilikuwa ndani ya mkoa wa Kusini Unguja. Niwashukuru zaidi wengine kamati ya usalama ya mkoa kwa namna ilivyonipa mashirikiano ya hali ya juu. Na nashukuru, sitaki kuwatolea siri zao, lakini walikuwa na msaada mkubwa sana kuhakikisha kwamba mkoa wa Kusini uko katika amani kubwa sana.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud ametoa kauli mbiu yake kwa wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja kwa kusema hatakuwa tayari kuona kuwa wananchi wanadhalilika kumuona mtu ama kikundi cha watu kinavunja sheria haswa katika mkoa wake. Hayo hayana nafasi tena na hatomvumilia mtu wa aina yoyote wala kumwogopa mtu yoyote atakayevunja sheria. Na pia yeye hakasirishwi kwa kuitwa mshamba.
Wananchi wa mkoa wa Kusini, nimekuwa nikiwasikia kwenye mitandao, kwenye clips, nawasikia sana wanayoyasema. Mimi ushamba najivunia. Tena najivunia pahali popote, kwa sababu unapokuwa huna shamba we mgeni.
Wambile wambile baba.
Na unapokuwa mgeni maana yake unataka ukaharibu mambo ya watu kwenye nchi ya watu. Kwa hiyo is my pride kuitwa mshamba, na proud sana. Ningelikuwa naumia sana kama wasingejua kuwa mimi mshamba. Na naomba niwaambie tu kwamba kama nilivyosema mkoa wa Mjini Magharibi, narudia kusema mkoa wa Kusini Unguja wakati naingia. Mkoa wa Kusini Unguja hakutakuwa na mtukutu.
Kwa maoni na ushauri tuandikie chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.